Basi wote hawa ni furaha kwetu, taifa la Mungu linaongezeka hapa parokiani kwetu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya watoto. Tumuombe awajalie hawa wanaompokea Yesu kwa mara ya kwanza, basi wawe wanatembea na Yesu, waishi maisha yanayofanana na kile wanachokipokea. Nia ya misa hii: kuwaombea marehemu Euphrobia Mbilishi Mwacha, imeombwa na Devota Mmasi, kumwombea marehemu Joseph Emedi, Maria Joseph Mganga, Michael Joseph, imeombwa na familia ya Magdalena, kumwombea marehemu Regina Tenga, Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani, Mungu na mtoto wake. Kuwaombea marehemu Forward John Tenga, Ewald John Tenga, Gerwalda John Tenga, Praxedes John Tenga, John Simon Tenga, imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu William Jackson Juma, Jackson Juma, Mungu awapokee kwenye nuru ya uso wake, imeombwa na familia. Kuwaombea marehemu Charles Sweke, Daudi Sweke, Selina Innocent, Clement Rufunga, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa watoto wao kupata sakramenti ya komunio ya kwanza, kuwaombea neema ya Mungu katika njia yake ya imani, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa miaka 25 ya ndoa, pia kuomba baraka za Mungu na ulinzi wake katika ndoa yao, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumshukuru Mungu kwa miaka 50 ya kuzaliwa na kumwomba Mungu amjalie neema zaidi katika maisha yake, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea watoto wote wa kidato cha 4 na cha pili wanaojiandaa kwa mitihani yao ya kitaifa watakayoanza mwezi ujao. Mungu Roho Mtakatifu awaongoze katika maandalizi yao, imeombwa na familia moja. Kumshukuru Mungu kwa uzima na afya njema aliyompa mtoto wake mpaka leo, anaomba Mungu amjalie mtihani mwema wa kidato cha pili. Roho Mtakatifu amuongoze katika ushindi, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwomba Mungu aweze kumsaidia ili apate ushindi katika kesi ya nyumba na ardhi iliyopo Baraza la Ardhi Mwananyamala. Roho Mtakatifu akakusimamie vyema pasiwepo na aina yoyote ya uonevu. Imeombwa na Mkristo mmoja. Tukiunganisha nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujiweke mkononi mwake Mwenyezi Mungu, tukijuta dhambi zetu, tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Katika sakramenti ya ajabu tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ni ishara ya umoja na kifungo cha matendo, karamu ya Pasaka ambamo waamini humpokea Kristo na Roho hujazwa neema na kupewa amana ya uzima wa milele. Ekaristi ni kitovu na kilele cha maisha ya kanisa, kwa kuwa kwayo Kristo anachangamana na kanisa lake na waamini wake wote, na sadaka ya sifa na shukrani iliyotolewa mara moja msalabani kwa Mungu Baba. Kwa sadaka hii anamimina neema za wokovu kwa mwili wake ambao ni kanisa. Papa Leo wa 13, sio wa 14, anasema Ekaristi Takatifu ni roho ya kanisa, ni sakramenti ya umoja na upendo. Kimsingi, Ekaristi ni kiini kamili katika kanisa, na kanisa haliwezi kitu pasipo hiyo Ekaristi. Hakuna kanisa kama hakuna Ekaristi, kwa sababu ni Kristo mwenyewe anayejitoa kweli kama sadaka kwa ajili ya kanisa lake katika Ekaristi Takatifu. Na ni katika Ekaristi kanisa hufikia uhalisia wake wa juu wa asili yake, yaani kuwa linaonekana la daima na alama wazi ya neema ya wokovu ya Mungu iliyoko kupitia Kristo. Kwa hiyo Ekaristi ni chemchemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Kwa hiyo watoto mnaopokea Ekaristi mtambue hili. Katika Ekaristi tendo la Mungu kuutakatifuza ulimwengu katika Kristo na kilele cha tendo la watu kumwabudu Mungu katika Kristo hufanyika. Katika Ekaristi na kila hazina ya kiroho ya kanisa, yaani ni Kristo mwenyewe Pasaka wetu. Ndiyo ishara thabiti na sababu ya hali ya juu kabisa ya ushirika katika uzima wa kimungu na umoja ule wa taifa la Mungu ambao unaufanya kanisa liwepo. Kwa njia ya adhimisho la Ekaristi tunaungana tayari sisi wenyewe na liturujia ya mbinguni na tunaanza kutangulia kushiriki uzima wa milele. Ekaristi ni sakramenti, ni mojawapo kati ya sakramenti saba za kanisa ambazo ni alama wazi zilizowekwa na Yesu Kristo mwenyewe ili kutuletea neema ya wokovu. Hivyo sasa nataka niwaulize watoto kama mmeelewa vizuri maana hii ya sakramenti ya Ekaristi. Watoto mpo? Safi kabisa. Na mmependeza kweli kweli. Mmependeza kweli kweli na viatu vyenu vizuri. Na wale watoto wamevaa viatu ambavyo havinuki, wanaweza kusimama bila shida, na wamevaa magauni ambayo hawasumbui sumbui. Hongereni sana. Hongereni wazazi ambao mliweza kufuata maelekezo hayo. Na kuna kilichoharibika kwa watoto? Hawapendezi? Wamependeza?
Watoto, amri ya nne ya Mungu inasemaje? Sawa kabisa, sawa kabisa. Waheshimu ni sawa sawa na kuwatii. Lakini wakisema baba na mama hawana baba na mama tu aliyekuzaa, lakini wakubwa zako pia, nikiwepo mimi babu yenu. Sawa? Ehe, semeni ndio babu. Aha. Sasa nione kama mlisoma vizuri. Najua mwaka huu mmefanya vizuri sana, kwa sababu tumeona kwenye sakramenti ya kitubio tofauti na miaka mingine. Ilikuwa vizuri sana, hongereni sana. Haya, tuanze. Uko tayari? Kuna maswali nitauliza mmoja mmoja na mengine nitauliza wote. Sakramenti ziko ngapi? Haya, zitaje. Asanteni sana, wapigeni makofi watoto. Haya, mmezitaja zote hizi, lakini sakramenti ni nini? Haya, katika sakramenti ya Ekaristi ni alama ipi ambayo ni wazi au ni ishara ipi ambayo ni wazi inayoonekana? Haya, binti pale, ni ishara ipi au ni alama ipi ambayo inaonekana, tunaiona kwa macho yetu? Ipi? Ni ishara ipi? Ni kitu gani kinachoonekana? Simama. Mkate na divai. Mkate na divai mnaiona? Sasa kitu ambacho hamkioni na kinatokea wakati gani? Kitu ambacho hamkioni kwa macho yenu na kinatokea wakati gani? Haya, niwasaidie. Katika huo huo mkate na divai, ni kitu gani ambacho hukioni na kinatokea wakati gani? Jamani, hamkujifunza hii? Nani?
Pigeni makofi. Anasema huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hapo hapo sio mkate tena, bali ni mwili wa Yesu. Haya, anasema maneno gani kwenye divai? Damu ya Agano Jipya na la milele itakayotolewa. Pigeni makofi. Hii ni damu yangu itakayotolewa kwa ajili yenu. Yanageuzwa yanakuwa mwili na damu ya Yesu. Haya, hii Ekaristi nadhani kama mlikuwa mnasikiliza vizuri, ina maneno mengi, ina maneno mengi ambayo namna mbalimbali Ekaristi inavyoitwa. Sisi kuwafundisha hivi. Haya, kijana wa suti nyeupe, karamu ya Bwana, sawa kabisa. Na nyingine sadaka ya Bwana, sawa. Na nyingine Kwa sauti.
Kitubio.
Kitubio. Asante, pigie makofi. Amri za Mungu ziko ngapi? 12. Haya, zitaje kwa pamoja. Asante. Wapigeni makofi. Tatizo, masista wasikilize vizuri, wafundishe, mfafanue kila amri kwa hao watoto, manake wanazijua lakini hawajui maana yake. Hawajui maana yake. Hebu simama. Sasa huyu anakuja kuungama, anasema nimetamani mwanamke asiye mke wangu. Huyo hapa anafahamu maana yake kweli? Anafahamu maana yake? Haya, wengine wanasema nimeua. Ukimwambia umeua nini? Sisimizi. Mjifunze kila amri na maana gani. Naenda kwenye kipaimara, sawa? Kwa hiyo msikilize vizuri masista wakiwafundisha amri baada ya nyingine. Msikariri tu, muelewe pia undani wake. Haya, maswali ya kawaida. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Na msaidizi wake, pigeni makofi kwanza. Na msaidizi wake.
Heri mcha Mungu.
Asante. Paroko wa parokia Mtakatifu Agustino Salasala anaitwa nani? Kama wewe.
La hapo katikati. Inawezekana waambieni hata wazazi wenu wengine hawajui. Ndio unafahamu hilo la katikati. Labda wazazi wanafahamu. Unafahamu jina hilo? Na baba yako unafahamu? Wewe unafahamu? Hujawahi? Kwa nini hamuulizi? Hamjawahi kusikia? Kwa nini hamjawahi? Haya. Anaitwa jina la baba yangu Sabinus, semeni. Sabinus. Kwa hiyo anaitwa Peter Sabinus Assenga. Paroko Mtakatifu Agustino Salasala anaitwa nani? Sabinus Assenga. Haya. Ukisahau sana kumbuka jina la kike inaitwa Sabina. Kuna mtu anaitwa Sabina hapa? Kwa hiyo naitwa Peter nani? Sabinus Assenga. Na wazazi ndio mmefahamu wewe. Haya, msifu Yesu Kristo. Jina la paroko msaidizi. Paroko msaidizi. Walao mawili, tuache la tatu. Hamjawahi kumuona paroko msaidizi? Hamjawahi kumuona? Hamjawahi? Mbona naongea na nyinyi kila wakati? Ule mrefu. Naitwa Kioko. La kwanza naitwa nani? Jina la kwanza anaitwa nani? Ni kweli anaitwa Kioko. Ya, pigeni makofi. Urbanus au Urbanus, Urbanus ndivyo inavyotamkwa. Urbanus, Urbanus Kioko. Sawa. La mwisho. Naomba msali sala ya kutubu. Haya, wote kwa pamoja.
Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara na tena katika komunio takatifu ambayo wengine wao watampokea leo, watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la hawa watoto wa Mungu tuwapokee katika familia yetu ya Kikristo. Sister yuko wapi wale wa kupokelewa?
Glory Raphael,
Glory Rafaeli na msimamizi wako
Ibrahimu Hamisi,
Ivan.
Ivan Godfrey, Judith Edwin, Kelvin Mike.
Wewe na wewe Wewe nani? Ibrahim. Na wewe ni Judith. Njooni hapa mbele. Njooni hapa. Njooni hapa. Simameni hapa. Watoto wapendwa, je, mnaomba kwa hiari yenu wenyewe kurudi katika ushirika kamili wa Kanisa Katoliki?
Ndiyo. Naomba kwa hiari yangu mwenyewe kupokelewa katika ushirika kamili wa Kanisa Katoliki. Nimefika uamuzi huu baada ya kuwaza sana moyoni mwangu nikiongozwa na Roho Mtakatifu.
Sasa nawaalika muungame Anawapokea katika Kanisa Katoliki. Huruma yake ndiyo iliyowavuta hata kufika hapa, ili katika Roho Mtakatifu muunganeni nasi kabisa katika Kristo Bwana wetu. Matoleo.
Bwana, uikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Hilary Mcha Mungu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote.